Tangu Rais Samia achukue uongozi wa taifa letu, kuna kauli nimekuwa nikizisikia. Kauli ya kwanza ni kwamba Rais Samia ni rais wa katiba. Kauli hii ina ukweli lakini haina ukweli. Ina ukweli kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila chama kitaweka mgombea na mgombea mwenza, na katiba inasema mgombea mwenza na mgombea wana nafasi moja ya kupiga kampeni kwa chama chao, na kila chama kinapochagua mgombea mwenza hakimchagui kwa kucheza bahati nasibu. Hatuna debe la kutumbukiza halafu tuangalie nani kapata nani kakosa. Tunaweka sifa, tunajiuliza ana uwezo, tunajiuliza anafaa, tunajiuliza anakubalika, tunajiuliza anaweza kumsaidia mgombea kuleta kura nyingi, tunajiuliza iwapo mgombea kwa sababu yoyote atakuwa hayupo au ameondoka madarakani, je, atamudu nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano? Vigezo vyote hivyo vilipimwa kwa Samia. Anaweza kufanya kampeni? Ndiyo. Anaweza kumsaidia mgombea kuleta kura na kumwongezea kura? Ndiyo. Mwisho, iwapo mgombea kwa sababu yoyote ile ataondoka madarakani kwa njia za kidunia au za kimwenyezi Mungu, anaweza kuchukua nafasi hiyo? Wana CCM tukajiridhisha, ndiyo anaweza. Kwa hiyo kwa wale wanaosema huyu ni rais wa katiba, si kweli. Rais Samia Suluhu Hassan alipimwa kabla hajapewa hiyo nafasi. Sasa unaposema kwamba Rais Samia ni rais wa katiba hajachaguliwa, sio kweli. Lakini kubwa zaidi, rais anapopigiwa kura na mgombea mwenza naye anapigiwa kura. Hao wanaosema Rais Samia ni rais wa katiba hawasemi kweli. Rais Samia ni rais aliyetokana na mchakato wa uchaguzi. Alipopigiwa kura Rais Magufuli, na Samia alipigiwa kura hapo hapo vile vile. Katiba inasema hivi, kila chama ya Jamhuri ya Muungano kitateua mgombea na mgombea mwenza. Katiba ya Jamhuri inasema. Kwa hiyo kila chama kinateua mgombea na mgombea mwenza. Rais au mgombea anatokana na katiba. Ni matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, si matakwa ya watu. Mgombea ambaye baadaye anakuwa rais anatokana na matakwa ya katiba. Kwa hiyo hata rais aliyekuwa Rais Magufuli ni rais wa katiba. Katiba ilimtaka hivyo. Unapendekezwa na chama chako, unakwenda kwa wananchi, unapigiwa kura. Lakini upigiwa kura peke yako, unapigiwa na mgombea mwenza wenzako. Iwapo hayupo, uchaguzi unaahirishwa. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema, ukisema kwamba Rais Samia ni rais wa katiba, usemi ukweli. Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.